Sasa mashida ama tatizo yako imekuwa kubwa, na kiliyolete shida ni kwamba there is what we call a foundational issue. Kulikuwa na shida ya kimsingi. Shida ya nini? Kimsingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma katika Amplified Bible ama tafsiri ya Amplify inasema hivi: your spiritual origin was Canaanite and your spiritual father Amorite and your spiritual mother Hivite. So unapoangalia kwa mtazamo wa Mungu alipokuwa anaangalia Jerusalem, taifa lake ambaye alinunua kwa damu yake, maana Jerusalem anatumia picha ama symbol ya Israeli. Anaona kwamba Israel, mimi nimekomboa kutoka nchi ya utumwa waende katika nchi ya ahadi. Lakini the moment walikuwa katika safari kuingia katika nchi ya ahadi, wao wakaanza kuchangamana na mataifa na msingi wao ukakuwa corrupted. So the Lord wanted to show mercy in order to correct the errors in the foundation, because their foundation was defiled. Their foundation was compromised. So Mungu akasema hivi, tazama nikupatie picha katika asili. Na picha hii ni kwamba wewe sasa eneo lako ambao unaita kwa babu yangu, mahali kizazi chako kilianzia ni katika nchi ya Wakanani. Na baba yako uitaye mzazi, yeye ametokana na kizazi cha Waamori, na mama yako ametoka kwenye kizazi cha Wahiti. So Mungu akasema hivi, na wakati mama yako na baba yako alikutana ukazaliwa, umezaliwa katika msingi uliokuwa mbovu, kwa sababu wameingia katika maagano na mataifa, wakaanza kuabudu miungu ya kitaifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema katika NIV, you have prostituted yourself to idol worship. Yani mumeabudu miungu nyingi. So there is an error in your foundation. But because I'm a merciful God, I'm allowing my mercy to prevail. Kwa sababu msingi wako uko gushi sasa, sio ule msingi original niliokupatia. Ni kwa sababu umechanganyika na mataifa, ninakubali rehema zangu ili kuja kukuokoa wewe, kwa sababu natamani nikurudishe katika ule msingi ulio bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Let mercy prevail. Mtu asema na neema na rehema za Mungu zikapate kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata akamwambia, na ulipozaliwa, ili uone kwamba there is an issue in your foundation. Ulipozaliwa haukupata kibali ya macho ya watu. Wakati mtoto anapozaliwa, nasema kwamba mara moja kitovu kinakatwa ili kumtenganisha yeye na mamaye. Kwa lugha yetu anasema kwamba bonga na shika roho yako nishikilie yangu, maana kitovu kimekatwa. A sense of independence imeanzia mahali pale, kwamba wewe ni nafsi na mimi ni nafsi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini anaambiwa hivi, kitovu chako hakikukatwa. So msingi ambaye baba yako ameingililia ya compromise, na mama yako kwa sababu ya Wahivi, na baba yako kwa ajili ya Waamori, kwa sababu ya hiyo kitovu, bado na wewe msingi wako ni mbovu, lakini kwa sababu ya rehema ninatamani kurekebisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia katika verse 6 anasema hivi, then I passed by and saw you kicking in your blood. As you lay there in your blood, I said, live. Anasema nilipopita pale mahali umezaliwa, nikakuona unagaragara katika damu yako, na nilipokuwa na kuona uko uchi, haujakatwa kitovu, unateseka na hauwezi kujisaidia, lakini nikasema hivi, wewe ishi. So that word live was a demonstration of mercy. Neno hilo Mungu anasema ishi ilikuwa ni ishara kwamba Mungu amekubali rehema ije juu ya watu wake. Akasema licha kwamba msingi wako ni mbovu, nimeamua kwa rehema ili kutoona uovu wako na nikwambie kwamba uishi. Jina la Bwana libarikiwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Psalms 136. Biblia inasema hivi, verse 1. Give thanks to the Lord, for the Lord is good, and his mercies endures forever.
Kwa Kiswahili inasema hivi, mshukuru Bwana kwa sababu Bwana ni mwema, kwa sababu rehema zake zadumu milele. Tafsiri inasema hivi, fadhili zake zinadumu milele. So Psalms 136 is a dedicated chapter of praise because of the mercies of the Lord. Zaburi ya 136 ni zaburi iliyowekwa wakfu ikatengwa kumsifu Bwana kwa sababu ya toleo ya rehema. From verse 1 mpaka verse 19 down there. Jina la Bwana libariki. 36, sorry. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 26 inasema mshukuru Bwana kwa sababu, mshukuru Bwana kwa sababu, give thanks to the Lord because for his mercies. Bwana Yesu asifiwe. So a psalmist anatukuza rehema za Mungu, maana ni rehema ndiyo imefanya tuwe hai. Kama sio rehema za Mungu, hakuna mwanadamu angelikuwa hai. Lakini kwa sababu ya rehema tukapata ondoleo la dhambi, tukapata msamaha. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, praise the name of the Lord. Naomba tu mtu ambaye anapenda rehema amwambie Mungu asante kwa ajili ya rehema. Kwa dakika moja tu mwambie Mungu asante kwa ajili ya rehema. Make it personal, even online. Tell the Lord, thank you for the prevailing mercies. Mwambie tu Bwana asante. If possible, unaweza kufunga macho yako kwa dakika moja. Ona mahali Mungu amekutoa. Ona mahali Mungu amekufikisha. Ona mitego amekuepusha. Ona yale umetenda siyofaa, lakini amekuhifadhi. Mwambie tu asante kutoka kwenye kilindi ya moyo wako, from the bottom of your heart, as you reflect where the Lord has taken you from. Just tell him, thank you for your mercies. Oh Lord, we thank you. Baba, tunasema ni asante kwa rehema zako. Asante, tuko hai si kwa sababu ya matendo mema, lakini ni kwa sababu ya rehema zako. We are preserved, Lord, because of your mercies. Thank you, Lord of glory. Thank you, our Father. Blessed be your holy name. Thank you, Father. In Jesus' name we pray. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Je, rehema ni nini? What is mercy? Ni mzuri tunaposhukuru Bwana kwa sababu ya rehema na tunapoona kuhusu neema inayofanya kazi, prevailing mercy. What is mercy? Number one, mercy is compassion or forgiveness shown towards someone who is within one's power to be punished. Mercy is compassion or forgiveness shown towards someone who is within one's power to be punished. Tunasema kwamba rehema ni ile huruma au ni msamaha ambao mtu anapewa aliye chini ya mtu mwenye mamlaka juu yake ambaye anaweza kumwadhibu. So kwa neno fupi, rehema ni neno linayokuja kuondoa adhabu ili mwanadamu apate msamaha. Bwana Yesu asifiwe. So mercy is compassion or forgiveness that is given to somebody who is supposed to be punished. Empalikino naishori oltung'ani eimu orng'ur onarikino nikaja nepuoi aosh. Ni huruma hii, ni msamaha ama ni ile kuhurumia mtu ambaye amefanya kosa. So hiyo tendo ya kuhurumia mtu umekuwa na rehema. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tendo ya kusamehe mtu umekuwa na nini? Rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Msijali nikirudia, nataka tuingie vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hii kitu ni ya muhimu. Maana Mungu anaturehemu sisi, nasi nafaa kuerehemu wenzetu kila wakati. Tukitambua rehema za Mungu, hakuna siku tutatembea katika uchungu wa maisha ama kulipiza kisasi. If we understand the impact of God's mercy, we will never walk in grudge with anybody. Tutatembea na moyo wa msamaha kwa sababu najua kwamba mimi nilisamehewa mahali. Kuna wakati Yesu alitoa mfano akasema hivi, mtu mmoja alikuwa na deni ya mkubwa, na mkubwa alipomshika kumdai akaomba msamaha, na mkubwa akamsamehe na akaenda.
Lakini alipompata mtu barabarani, alikuwa na deni kidogo, karibu kummaliza. Na watu wakakuja kumwambia hivi, Rabii ama mwalimu, yule uliyemsamehe makosa ama deni yake anataka kuua mtu pale kwa sababu ya deni. So ilibidi arudishwe, aadhibiwe kwa sababu hakudeserve rehema. Maana the moment unapokea rehema, unafaa pia kuwa mwenye rehema. Jina la Bwana libarikiwe. You forgive because you are forgiven. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaomba useme katika atmosphere, I forgive. I forgive him or her. I forgive them. Ninawasamehe. Nimemsamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na moyo wako unapona na hautakuwa na kidonda. Huyo mtu akipita hapo hautasikia kitu kimekukaza. Wa. Hapana. Ukimuona unaona ni mtu wa Mungu amepita. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Usikubali kubeba makwazo. Don't allow to carry or to harbor offenses, because offenses will wound you. Makwazo yatakuweka majeraha. Ikimpendeza Bwana atajifunza somo ambayo inaitwa how to deal with offenses, namna ya kushughulikia makwazo. Maana watu wengi wako katika cage, korokoro, kwa sababu ya makwazo. Si kwamba Mungu hajakuwa mwaminifu, lakini walikwazika wakakataa kusamehe, wakakaa mahali pale. Jina la Bwana libarikiwe. So tukasema hivi, mercy is what? Compassion or forgiveness. Jina la Bwana libarikiwe. Forgiveness ambayo mtu anapewa aliyefaa kuadhibiwa. Number 2, mercy is synonymous to grace. Mercy is synonymous to grace. Grace is a gift that we don't deserve. While mercy is not getting the punishment that we deserve. Grace ni kupokea kibali usiostahili, lakini rehema ni kupokea msamaha usiostahili. So nasema hivi, rehema inafanana na neema. Wakati wa grace tulisema hivi, the word grace and mercy and favor zina alternate. Neno rehema na neema na kibali kwa tafsiri kadhaa ya Biblia zinakaa zikibadilishana. Ni kama kwa mfano kwa Kiswahili neno linalosema hivi, amebarikiwa. Matthew chapter 5, amebarikiwa mtu yule. Tafsiri nyingine inasema hivi, heri mtu yule. Kiingereza inasema blessed is he. Tafsiri inasema to be envied is he. So kuna maneno ambayo yanabadilisha sura, yanatumika maneno tofauti, lakini kwenye nia sawia, kwenye lengo moja. So mercy is synonymous to grace. So rehema zinakaa ndugu na dada na neema. So kwa sababu neema ni kupokea kibali usiostahili na rehema ni kupokea msamaha usiostahili. That's number 2. Jina la Bwana libarikiwe. Number 3, mercy is when God blinds the eye of wrath. Mercy is when God blinds the eye of wrath. Rehema ni wakati Mungu anapumbaza jicho lake la ghadhabu. Ore orng'ur tejo naa teneimul Enkai enkong'u engogong enye. Biblia inasema hivi, wakati wa ujinga Mungu alifunga macho yake. That was mercy. Hiyo ilikuwa ni rehema. Wakati wa nini? Wa upumbavu. Mungu alipumbaza macho yake. Neno hilo kupumbaza inamaanisha kwamba kwa nia aliamua kupumbaza. Alikuwa na uwezo ya kutopumbaza. He overlooked the wickedness of man. Bali Biblia inasema hivi, lakini sasa anasema lazima kila mtu atubu. Maana sasa Mungu anataka mwanadamu atubu ili apokee package ya rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. So mercy is when the Lord blinds the eye of wrath. Wakati Mungu anazuia ghadhabu, wakati Mungu anazuia upanga wake, wakati Mungu anazuia mapigo, plagues, Jina la Bwana libarikiwe. Tunasema kwa neno mfupi kwamba Mungu ametuonyesha rehema. Wakati unapangiwa njama na shetani kumalizwa, na unaingia ama unahusika na ajali ya barabara, ajali ya kiafya, ajali ya kiroho, alafu unanusurika. Nitumie lugha ambayo inaeleweka. Unafanya nini? Unanusurika. Watu wa mtaa wanasema amebahatika. Hakuna cha kubahatika. Kilichofanyika ni kwamba umepata rehema. So kwa sababu ya rehema ukaokolewa kutokana na janga fulani. Jina la Bwana libarikiwe. So through the mercies of God we are delivered from plagues, atrocities, dangers. Bwana Yesu asifiwe sana. Ore eimu Olaitoriani nekoruni yiok aitung'ua ntirami, mbaa torrok, yale mambo ambayo ni mabaya. So mercy is when God is blinding an eye of wrath. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 4, mercy is like a blanket amnesty. Mercy is like a blanket amnesty. Yaani rehema inafananishwa na msamaha ambao unatolewa hasa kwa wale watu waliofanya makosa ya kisiasa. Because amnesty is an official political pardon for those with political offenses. Tunaposema amnesty inamaanisha hivi, kuna mtu aliyefanya kosa kwa kuvunja sheria za kisiasa, iwe amegombanisha watu, watu wakauana, ameiba kura, amefanya vitu isiyostahili, haiendi sambamba na sheria za kisiasa. So yule mtu akawa ameshitakiwa kwa sababu ya makosa hayo. So wakati anaomba rehema, anakubali makosa, anasema tunampatia a blanket amnesty, kwamba huyu mtu tunamsamehe, tunafunika uovu wake, tunamwachilia. So rehema ni kule Mungu kufunika madhaifu yako na kufunika uovu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kufunika jana yangu ambayo haikuwa inakaa vizuri. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mungu ameniona kwamba vazi langu ya wokovu ina dosari fulani, lakini kwa sababu ya rehema ananifunika na vazi nyeupe. Hiyo inaitwa amnesty. So mercy is like amnesty. So rehema ni kama kufunika ili kile kitu kibaya kisionekane, bali kizuri kionekane. Biblia inasema hivi, upendo unasitiri wingi wa mabaya. Love covers a multitude of what? Evil things or bad things. So upendo huo, jina la Bwana libarikiwe, unafunika. So rehema ni kufunika. May the Lord cover us today. Bwana na atufunike leo kwa jina la Yesu. Hata walio online, may the Lord cover you by his mercies in Jesus name. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Number 6, mercy projected from the wing of love from the heart of God. Mercy projected from the wing of love from the heart of God. Rehema imetokana na bawa la upendo ambayo imetoka katika moyo wa Mungu. Mungu ako na two wings, the wing of love and the wing of wrath. Mungu ana mabawa mbili ama mawili. Bawa la kwanza ni bawa la upendo, bawa la pili ni bawa la ghadhabu. So rehema imetokana katika bawa ambayo ni ya upendo. Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. Mercy projected from the wing of love from the heart of God. Maana Biblia inasema hivi, Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Mungu wetu ni nini? Ni mwingi wa rehema. Our God abounds in mercy. Sio mwepesi wa hasira, hapana, hapana. Kumaanisha that wing is so big. Hiyo bawa ni kubwa sana kwa sababu imetoka kwenye kisima cha upendo. John 3:16, Yohana 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believes shall not perish but have eternal life.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanao pekee ili kila mtu amwaminie. Kumaanisha kwamba mercy iliachiliwa kabla mwanadamu kutambua na kurespond. So our way of responding mercy ni kukubali kupitia mlango ya Kristo, the door of salvation. So mercy projected from the heart of God, na imetoka katika bawa la nini? Upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na Biblia inasema hivi, Mungu wetu ni nini? Ni upendo. Ore Enkai ang' naa enyorrata. Our God is love. So if our God, his nature is love, that means God abounds in mercy. Rehema iko kwa utele katika maisha yake. Rehema haishi. We will never exhaust the mercies of God. Hata tumlilie kila wakati kwa ajili ya maisha yetu, jamii zetu, taifa letu, miji ambayo tunakaa, hiyo rehema haiwezi kaisha. Power hii inaweza katika, tokens zinaweza kuisha, gasi ya nyumba inaweza kuisha, petroli kwa gari inaweza kuisha, damu kwa mwili inaweza kuisha, maji kwa mwili inaweza kuisha, lakini rehema za Mungu haziwezi kuisha. Maana Biblia inasema hivi, fadhili zake zinadumu milele, na hizo fadhili ni toleo la rehema. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise the name of the Lord. Number one, number seven. Mercy is a foundation flowing from the throne of God. Mercy is a fountain, not a foundation, sorry. Mercy is a fountain that is flowing from the heart of God. Rehema ni kijito kinachotiririka kutoka kwa kiti cha rehema. Mercy is a flowing fountain, or is a fountain that is flowing from the throne of God. Kutoka kwa kiti cha rehema. Narudisha kwenye Hebrews tulitumia juzi wakati wa grace. Hebrews chapter 4 verse 16. Biblia inasema hivi, draw near to God with confidence that you may obtain mercy. Napenda ushike hayo maneno mawili, that you may obtain mercy and grace to help you in the time of need. Anasema kwa Kiswahili, sogeni kwa ujasiri baada ya kupitia lango la Kristo ili kuanza kutumia rehema tena kwa ujasiri ya kujua wewe ni mwana, unasogea kiti cha rehema, sio kiti ya ghadhabu, not a throne of judgment. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema ili mpokee nini? Rehema, that you may obtain. Mara nikakita mpidan olorika lenkai. Haleluya. Pee kitum atang'amai nyoo orng'ur wempirisi oret iyiok tenkata enyamali. So hii rehema ambayo Mungu ametoa ni chemichemi inayotiririka kutoka kwenye kiti cha rehema. Bwana Yesu asifiwe. Kiti cha rehema, maana Mungu ana sehemu ya rehema kwa maisha yake, kwa roho yake. Na hiyo sehemu nilisema wakati wa tulikuwa tunajifunza mambo ya uombezi the other time, nilikuwa mahali hapa kwamba kwa hiyo sehemu ya rehema, hapo ndipo huduma ya uombezi inaanza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo nini? Huduma ya uombezi imeanza. Mercy was an open door for the ministry of intercession to begin. Maana Mungu anasema, I sought for a man, Ezekiel 22:30. I sought for a man among them to stand.